Hello wanangu wa nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aisee singekuwa nimefika 26,000 subscribers, kitu ambacho najivunia kabisa na naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kiukweli. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo nimekuja kuwasogeshea udaku fulani ambao ni wa moto sana. Mimi kila siku nasemaga udaku hautaki uzembe. Udaku hautaki nini? Uzembe. Leo nimekuja kuwasogeshea story ambayo ni ya Manzi wa Kibera ambaye anajulikana kama Wambo, ambaye anajulikana kama Manzi wa Kibera. Jamani, amewashangaza wengi baada ya kuja na mshikaji fulani ambaye anamuita mpenzi wake ambaye ni zaidi ya miaka 70 na kitu. Unaelewa? Yeye amesema age is just a number. Hata mtu akiwa amekushinda mwaka moja au amekushinda miaka miwili ama bado hata akiwa amekushinda miaka 40, bado kama unampenda ndio hivyo, mapenzi yanataradadi kabisa. Ndio hivyo sasa amemweka wazi kabisa mpenzi wake, na ndio hivyo wameonyeshana mavideo, wana kisi kisi, wanaonyeshana kabisa, wanaenjoy maisha wakiwa kwenye swimming pool, wanafanya vitu vingi sana kwenye eneo, wana Range Rover, anasema yani kila kitu ashampa yeye, na ndio hivyo sasa mapenzi yametaradadi, na ndio hivyo mapenzi yamekuwa ya moto zaidi, ashikiki ujue. Hivi majuzi tukipiga interview na yeye alisema kuwa ana mbaba, na mbaba mwenyewe alikuwa anahitaji what? Sim 2. Unaelewa sim 2? Sim 2 yani jamani, sitaki niseme sana bwana. Ashakumsima tusi, anahitaji kule nyuma, unaelewa? Hatari hiyo. Anyway, utasemaje kuhusu hili? Wambo ambaye ni Manzi wa Kibera alikuwa na ameshakuwa na mpenzi ambaye anamzidi umri, na umri wenyewe si chini ya miaka 30, amemzidi sana kwa kweli. Alafu Eric Omondi alipoulizwa akasema Guka mwenyewe hawezi fika hata 25th, na ndio hivyo akapromise kama Guka atafika 25th yani December, alafu watu waendee pesa kwake nyumbani. Jamani, story ndio hiyo, na story nishakufikishia ujue. Anyway, dondosha comment hapo chini useme una